Zahanati tunateseka. Hata juzi nilipeleka mwanangu mimi hapa hospitali kafukuzwa, kuambiwa mpelekeni Handeni, kazalia njiani. Ilibidi niende nimshushe njiani, kwa ndani ya nyumba jirani, kando ya nyumba ndio akajifungulia hapa. Kwa hiyo naomba serikali tusaidie.
Adha tunazozipata hapa kijijini kutokana na zahanati. Kwanza kabisa zahanati iko mbali sana na sisi. Kama mnavyoniona hapa, mimi mwenyewe ni mjamzito. Huenda siku nikipata nini uchungu tu wa kuumwa na nini hapa, ni mbali sana kufika zahanati. Kwa serikali tunaiomba kwamba kwa kijiji cha Kibaya itusaidie sisi wakina mama. Ndio ombi letu tunaloliomba.
Mmesema ni 3,900,000, mimi nawapa milioni 4 hizi. Lakini fedha mimi najua tabia yake. Mimi nishawahi kuwa mwenyekiti wa kijiji, unajua eh? Wajumbe kutoka hapa sasa watakusumbua. Sasa hapa usilikuwa milioni 3,900,000. Hiyo 100,000 bilete kwanza hapa tufanye mambo. CCM oye! DC naomba nikukabidhi hii fedha ikaingie kwenye akaunti ya kijiji chao hawa. Halafu taratibu za ujenzi ziendelee kwa mujibu wa taratibu na kanuni tulizojiwekea. Sawa sawa, eh? Naamini mtaanza ujenzi mara moja inavyowezekana. Na mimi niwaambie, nitakuja kuona kile ambacho nimewapa mmekitumia namna gani. Na niwaambie, fedha hizi mtakapodokoa shilingi moja tu itaondoka na mtu mwenyekiti. Sawa sawa? Lakini lazima pia mjihurumie. Lazima muone pia uchungu wa nyinyi mnavyotembea umbali mrefu kufata huduma ya zahanati eneo jingine. Kwa lazima tuiunge mkono serikali kwenye kujiondolea kero na kujipunguzia adha za kutembea umbali mrefu kufuata huduma. Kwa hiyo naamini tutaungana mkono kwa pamoja. Niwaombe wananchi wenzangu hapa Kibaya, endeleeni kushirikiana, endeleeni kuwa na umoja, lakini endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, endeleeni kumwamini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, endeleeni kumwamini kakaangu John Salum, mkiamini kwamba ndiye mbunge mwenye kuweza kuwatumikia.